Na afisa wa polisi katika eneo la Mutuati, Igembe, kaunti ya Meru anatuhumiwa kumpiga risasi na kumuua mwendesha bodaboda Alhamisi usiku. Kulingana na wakazi, afisa huyo alitaka kubebwa na mwenda zake hadi nyumbani kwake Kamurini, ila alipokataa ombi la afisa mara moja akamfyatulia risasi kichwani na akafariki alipokuwa akikimbizwa hospitalini kupokea matibabu. Kulingana na DCI wa Igembe Kaskazini Kelvin Abanga, tayari afisa husika amekamatwa ili uchunguzi uanze.
Na sio mwizi, na ni alikataa tu, alimwambia anataka ampeleke Kabache, ampeleke huko Kamweline, na kijana akamwambia siendi huko. Sasa kukataa ndio hapo kisha ilitokea akampiga risasi.
Tunataka serikali ichukue hatua na tuone kama tuko na haki, kwa sababu askari wamezoea tabia mbaya. Wakitoka station, mtu akitoka hivi tu, hata akiwa anaenda kununua vitu au kula, akitoka akiona pikipiki hiyo anasema hiyo ni pesa yake.
Ofisa yetu moja alikuwa amesuspect kuna pikipiki ya wizi. Sasa katika ile hali anaendelea kuhoji hiyo mwenye pikipiki, mwenye pikipiki akaanza ku turn violence na kwa bahati mbaya ofisa yetu kakapiga risasi.